Yo, mambo vipi? Karibu tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK na niko hapa kuzungumza Rayvanny kwa sababu ya hicho ambacho umekiona kimefanyika katika show ya Tumewasha tu ambayo imefanyika mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania, na usiku wa leo ilikuwa inafanyika Dar es Salaam. Na kitu ambacho kina trend sasa hivi ni jinsi ambavyo Rayvanny alivyoanguka kwenye stage wakati ambapo ameperform vizuri, akaperform nyimbo zake vizuri, lakini wakati ambapo amekuja kuperform wimbo wa Ngongingo ambao walishirikiana na Baba Levo, akawa ameteguka kidogo na amepata ule mweleka pale jukwani na yani kuslide na kuanguka chini vibaya sana. Unafahamu mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo nadhani ni Mbosso au ni Lavalava akiperform alikuwa anasema kwamba japokuwa wasanii wanashindwa kuperform kwa sababu ya mvua jinsi ambavyo inavyonyesha, bado wataendelea kuwapa burudani. Sasa Rayvanny kidogo inaonekana ikawa tofauti kwa sababu jinsi ambavyo aliteguka na kuanguka, kama jinsi ambavyo unaona hiyo video clip courtesy of Sam Misago, alianguka vibaya sana kwa sababu ukiangalia ni kama aligongwa kichwa fulani hivi, kwa sababu hadi yeye mwenyewe akashindwa kuamka. Sasa ikamlazimu Baba Levo sasa awache kuperform ili aweze kumsaidia pale na yule stage manager. Sasa lakini kitu ambacho nimekipenda, madansa hawakuacha kuendelea kuperform, waliendelea kudance ili kufanya mambo yaende vizuri, lakini ni jambo ambalo kwa kweli sio jambo nzuri sana, na tuwezi tukalaumu au kucheka eti kwamba Rayvanny ameweza kuanguka kwenye jukwaa pale akiperform. Sometimes bahati mbaya inatokea kazini, mtu anaanguka, japokuwa mashabiki wengi wakawa wanacheka, lakini kiukweli sio jambo dogo. Ukiangalia jinsi ambavyo wameperform mbele ya watu, umati mkubwa sana, na kuanguka vile, basi inamaanisha ameweza kuweka bidii sana kuhakikisha kwamba anawapa performance kubwa zaidi. Sasa hiyo ni story ambayo inaendelea sasa hivi, na Sam Misago ameweka hiyo story pia kwenye YouTube. Nataka nisome comments kadhaa tuone wana wanasemaje kuhusu swala hilo la Rayvanny baada yake kuanguka ile bahati mbaya na kuanguka kwenye stejini pale wakati ambapo ana perform Ngongingo wimbo wake na Baba Levo. Ni bahati mbaya basi, na tuombe yote yawe vizuri. Nimependezwa na jinsi ambavyo Diamond ameingia kwenye stage kuperform. Nimependa sana jinsi ambavyo Diamond ameingia. Sasa kuna huyu ambaye anaitwa French ambaye amesema hatari na nusu, mwingine anasema they love you Rayvanny. Alright, unachukulia vipi swala hilo la Rayvanny kuweza kuanguka kwenye stage, na una message ipi ya kumwambia Rayvanny baada ya hicho ambacho kimetokea? Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia kikubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya na updates mpya kila wakati.